Ili wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante.
Alishaandika na alishaiwasilisha kwa uongozi. Kwa hiyo ni uongozi wao kuona watamsamehe na arejee. Lakini Sakho jana, kama utakumbuka, aliumia katika mechi
Yeah.
ASEC Mimosas.
na akatolewa akafanyiwa sub. Tunataka kujua maendeleo yake yako namna gani. Tunaambiwa kwamba yuko vizuri so far. Simba macho yao sasa wanaelekeza katika mechi yao dhidi ya vijana wa Ruvu Shooting,
Ruvu Shooting, Barcelona ya Bongo.
Barcelona ya Bongo, vijana wa Masau Bwire.
Na Yusuf, hapo hapo kwa Pape, nafikiri hata mashabiki wengi wa Simba watakuwa sensitive sana na issue ya injury ambayo amepata jana. Pape Ousmane Sakho, achana na ubora wake ambao ameonyesha mechi ikimkubali, lakini ni mchezaji ambaye toka alivyokuja alikuja na injury, hakupata, yani akawa anacheza alafu hivi kidogo injury, na unakumbuka hata akipata injury huwa zinamweka nje kwa muda mrefu kidogo. Nakumbuka kwenye mechi dhidi ya Dodoma aliumia na ikamchukua muda mrefu kidogo kurudi kikosini, na hata akirudi saa nyingine huwa anahitaji muda ili kurudi katika ule ubora wake. Kuna aina ya wachezaji ambao wanasema ufiti wao ndo mtaji wao mkubwa wa performance yao uwanjani. Sakho akiwa uwanjani ni mmoja ya wachezaji ambao wanafanyiwa madhambi mara nyingi sana. Kuna moment huwa zinatokea huwa anafikiwa hata na wachezaji watatu tofauti tofauti kwenye situation moja, kwamba huyu ataenda atamkita, huyu atamkita, atamkita.
Yeah. Na ni kutokana na umachachari wake pia na uhatari wake.
Yes, kutokana na jinsi ambavyo huwa ana sprint na mpira na maeneo ambayo anapenda kufanya acceleration. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinakuwa sensitive sana ukiona aina ya uchezaji wake. Ni mchezaji ambaye anachezewa rafu sana. Mtaji wake wa kwanza kama nilivyosema ni ufiti wake uwanjani. Akiwa fit 100% atakuonyesha ubora, lakini kama atacheza na baadhi ya injury inakuwa ngumu kuona ubora wake kulingana na mchezo ambao yeye huwa anapenda kucheza. Ni aina ya wachezaji kama Louis Miquissone pia naamini ni mchezaji ambaye ufiti wake ndio ambao ulichangia kwa kiasi kikubwa yeye kuwa bora kwa namna ile, na ukiangalia hata historia ya Miquissone ni mara chache kuona historia za injury. Ilikuwa ni mara chache sana kusikia Miquissone ana injury. Na kuna muda huwa unaona sehemu ambazo anapita mabeki watampiga huko mpaka kwenye mabango yale, lakini bado atanyanyuka, atazidi zile mbele. Kwa hiyo naamini pia hata Sakho pia akipata ule ufiti ambao kama alikuwa nao Miquissone, ni mchezaji ambaye atadumu sana kwenye ubora. Kwa hiyo kitu cha kwanza naamini ni madaktari wa Simba kuangalia namna gani ambavyo watamuondolea hizi injury ndogo ndogo zinazomkabili Sakho.
Unajua Nasri, yani style of play, aina ya uchezaji ya Pape Ousmane Sakho, nadhani sio tatizo la madaktari kwamba kuangalia jinsi gani ambavyo atamuondolea injury. Ni kocha jinsi gani anatakiwa kumbadilisha. Wapo wachezaji wa aina hiyo akina Jack Wilshere. Wao ni watu ambao wanapenda sana kuishi na mpira mguuni, na mguu wao mara nyingi sana unawavutia wapinzani. Yani mpinzani anakuwa